Anasema nawe katika neno lake ili uweze kufunguliwa sasa, ili uweze kupona, ili uweze kumjua Bwana. Tazama hizi nyakati za mwisho, manabii wa uongo wametokea duniani wakipotosha imani ya watu wengi, wakipoteza imani za watu wengi. Bwana ataja kwa kufungua katika chini ya leo. Wewe ulio kiziwi uweze kusikia, wewe ulio kiziwi uweze kusikia. Bwana amekuja kwako, Bwana amekuja kwako. Tunasoma kitabu kile ambacho nyakati za mwisho, huu wakati ukiwacha huu hautaweza kupata nafasi tena, hautaweza kupata wakati mwingine ambao ni wa kutubu. Baba anahitaji ukatubu sasa uweze kumwamini. Bwana anahitaji ukatubu sasa uweze kumwamini yeye pekee aliyekuumba. Twende kwa kitabu cha Timotheo 4, Timotheo wa kwanza 4:1 pale. Amina.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Naam.
Neno la Bwana linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Amina. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani,
na mafundisho ya mashetani,
kwa unafiki wa watu wasemao,
kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
wakichomwa moto dhahiri
wakichoma moto dhamiri zao wao wenyewe,
zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe
wakiwazuia watu wasioe
na kuamuru wajiepushe na vyakula
na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba, vipokelewe kwa shukrani
ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani
na walio na imani na kuijua hiyo kweli.
kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani,
ni kizuri, wala hakuna kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie habari njema hii. Roho ya Bwana amekuja kwangu, amenipaka mafuta kutangazia habari njema. Tazama hizi nyakati za mwisho, nasema nyakati za mwisho manabii wa uongo watatokea duniani, wakipotosha imani za watu wengi, wakiwazuia watu wasio wala kuolewa. Hizi nyakati za mwisho, tazama unapoona ushoga umetokea, unapoona ushoga umetokea, ujue hizi nyakati za mwisho. Mwana wa Mungu, tubu na kuiamini injili ya Bwana. Ushoga unapokuja, maana yake unazuia watu wasioe, unazuia watu wasiolewe. Maana mwanaume atamoa mume mwenzake, mwanamke atamoa mke mwenzake. Je, kusudi la Bwana liko wapi? Je, mapenzi ya Bwana yatatimiaje? Na yako wapi? Njia ya Bwana iko wapi? Aliyetuumba ili tuweze kuzaa tukajaze dunia. Tazama hizi nyakati za mwisho, tazama hata viongozi wanaruhusu hivi vitu viweze kutokea. Zipo nchi ambazo zimekwisha saini mikataba kama hiyo. Hizi nyakati za mwisho, tazama wasiowagazia watu wasio wanakorewa, wakipotosha imani ya watu wengi. Kuna wengine Baba wanasema hawawezi, wanasema hiki kitu ni najisi, hiki ni najisi. Tazama, nataka nikwambie habari njema imefikia kwako wewe uliokataa chakula, ukisemekana kwamba chakula ni najisi na hiki ni najisi, hizo ni njia za mashetani. Watafundisha mafundisho ya mashetani, wakiwapotosha watu wengi, wakiwazuia na wenye imani, wakiwapotosha na wenye imani na wenye kuijua hiyo kweli. Mwana wa Mungu, nimekuletea habari njema hii ili upate kufunguliwa sasa. Kama kitu cha Mungu anasema kila kitu kiliumbwa na kikawekwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maanake Mungu alikitakasa na akakiweka, akasema na yule akawanga, akaumba wanyama akaona ni vyema, akaumba ndege akaona ni vyema, na akaumba mwanadamu akaona ni vyema. Sasa leo tumekuwa watu wa kubaguana, wakisema huyu amekula kitu hiki, amekuwa najisi na yeye ni najisi na kile kitu ni najisi. Hizo ni njia za mashetani ambao wanafundisha madhabahuni mwao, lakini huko Yesu Kristo hayupo.
Amen.
Huko Kristo mwenyewe hayupo. Watapoteza nafsi za watu wengi, wakiwapoteza hata wenye imani na wenye kuijua hiyo kweli. Watakuja na maneno maandiko haya wakisema lipo hivi, lipo hivi, lakini ni njia ya kupoteza wewe uliamini. Usiamini kila neno, bali lichunguze, chunguza kila roho kama yatokana na Mungu kweli.
Amen.
Usio mtu wa kuamini amini tu, chunguza maandiko.
Mwambie maandiko yanasema hivi na hivi, wewe unaje? Wewe angalia, angalia, unanikiona unamshinda atakuacha. Maana shetani anajua neno, lakini watu wa Mungu wenyewe wanajua neno.
Amen.
Maana tumefunguliwa na Roho Mtakatifu kuyajua maandiko haya.
Amen. Amen.
Hatukuvijua vyote kwa akili zetu, tulifunuliwa na Roho Mtakatifu. Hizi ni nyakati za mwisho. Yapo madhehebu yanasema hiki ni najisi na hiki sio najisi. Unatoa wapi maandiko haya?
Amen.
Bwana anakufundisha akisema hizi nyakati za mwisho, tafakari mwana wa Mungu, wakati uliofikia ni wakati mchache sana, sio wakati wa kufurahi na kula na kushangilia, ni wakati tena ukisonga mbele tukihubiri neno la Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
Yesu Kristo alikuja akamkatalia. Inawezekana tena ukawa ukataliwa. Unapokataliwa furahi, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hao ni manabii wa uongo na wamekwisha tokea duniani, ambao watapoteza watu wengi sana na wamepoteza imani ya watu wengi sana. Tazama hapa imetenda miujiza, anasema kuna maji, kuna mafuta. Wasikudanganye mwana wa Mungu, wasikudanganye. Amina.
Amen. Amen.
Usidanganywe na manabii wa uongo akisema na akiwaambia watu msile vyakula hivi, lakini akisema na akiwazuia wale wenye imani, nasema chakula, kila chakula cha Mungu, kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, bali ukipokea kwa shukurani na kwa kujitakasa kwa neno la Mungu hakitokudhuru.
Amen. Amen.
Maana amesema tutakula vilivyo vitakavyotuvisha, tazama vitatuzuru, tutashika nyoka nao watu tuweza kutung'ata, watotuuma, lakini hatutakula masumu, hatutozurika kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu tumetakasika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Yesu Kristo ndiye nguzo yetu, Yesu Kristo ndiye mshindi wetu, hakuna mwingine awezaye yote.
Amen. Amen.
Tutakula vile vilivyofulizwa, lakini havitatuzuru.
Amen.
Tutatembea kwa jina la Yesu Kristo, tutatembea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hatutaogopa.
Amen.
Maana simba kabila ya Yuda ni Kristo mwenyewe pekee.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Basi naomba wewe uliamini. Njoo.